Mkutano uliocheleweshwa kwa muda mrefu kuhusu kurejesha hali bora ya bahari zote ulimwenguni umeanza mjini Lisbon, Ureno. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema bahari zimo katika hali mbaya. Guterres amewaambia wajumbe wanaohudhuria mkutano huo wa mjini Lisbon kwamba dunia inakabiliwa na hali ya hatari kwenye bahari. Amesema bahari zimechafuka na zimeathiriwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Katika hotuba yake, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amekumbusha kuwa bahari zinachangia hadi 50% ya hewa safi ambayo binadamu wanahitaji. Naye mkuu wa kitengo cha mradi wa uchumi wa bahari kwenye Benki ya Dunia, Carlos de Fontabelti, amesema sasa binadamu ndiyo watatambua kiwango cha madhara yaliyotokea kwenye bahari ambayo yanasababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Amesema hali inazidi kuwa mbaya kutokana na uchafu unaotupwa majini kila siku na hasa taka za plastiki. Kulingana na utafiti, uchafu wa plastiki utaongezeka na kufikia tani takribani bilioni 1 ifikapo mwaka 2060.